Tulikuwa tunaongelea uchawi wa chakula. Haleluya. Ama uchawi unaofanya kazi kupitia chakula. Tunapoongelea uchawi, kuna watu kisikia uchawi tu wanadhani tu kama ni kuna vitu tu labda kila mtu ana picha yake ambayo anaiamini yeye, ama ameaminishwa ama ameamini binafsi kwamba mchawi ni mtu labda anakuwa ana sura ya aina fulani ama ana kitambulisho cha aina fulani. Lakini tunapoongelea uchawi, uchawi ni roho. Haleluya. Uchawi ni nini? Ni roho. Tunapomuita mtu mchawi, manake ana roho ya uchawi. Haleluya. Na hiyo roho ya uchawi inatokana na shetani. Inatokana na nani? Na shetani. Haleluya. Hakuna mtu anaweza kuwa mchawi bila kuwa chini ya shetani. Hakuna mtu anaweza sema yeye ni mchawi alafu aseme anamwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Atakuaminisha kwamba anamwamini Mungu kwa maana anamwamini Mungu wake aliyempa hiyo roho. Haleluya. Na sisi tunaposema tuko wa Kristo ama wateule, tukisema tuko wa Kristo maana yake tuna roho wa Kristo, tuna roho wa Mungu ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo ukisema huyu ni mchawi, huyu ni Mkristo, tofauti ya hawa watu wawili, mmoja yuko na roho ya shetani na mwingine yuko na roho wa Mungu ama yuko na roho ya Kristo. Haleluya. Huyu mwenye roho ya Kristo anaweza fanya vyote ambavyo Kristo anataka avifanye kwa sababu ana roho ya Kristo. Haleluya. Na yule mchawi anaweza fanya vyote ambavyo shetani anataka afanye kwa sababu ana roho ya shetani. Nani ananielewa? Kuna kitu kinanijia hapa ambacho sikukipanga, lakini Mungu ananisaidia, sijui kama nitaeleweka. Ninataka niongelee hivi. Watu wengi sana wanaomuita Yesu huwa wanajidharau. Sawa? Na tunajidharau kwa sababu tumejikategori. Yaani tumejiwekea mipaka mingi sana kwamba hiki siwezi, anaweza huyu. Sawa? Hiki siwezi ila fulani ndio anaweza. Ndiyo kuna level tunatofautiana. Lakini unapoitwa wewe ni Mkristo, kila ambaye ni Mkristo maana yake anafaa kuwa na roho ya nani? Ya Kristo. Hiyo roho ya Kristo inafanya kazi ndani yako kulingana na unavyomuelewa aliyekupa hiyo roho. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo kiwango chako cha kupigana na wachawi huwa kinaongezeka siku hadi siku kulingana na unavyomuelewa Mungu aliyekupa hiyo roho ya Kristo. Sawa? Lakini pia na mchawi na yeye kiwango chake cha kukuroga wewe kinaongezeka siku hadi siku kulingana na unavyomuelewa shetani. Sawa? Wakristo pekee ndio tuko kwenye maisha ya jana na leo. Kesho Bwana ndo anayejua. Haleluya. Lakini wachawi ama watu wa shetani si wasifu, ila wana imani kuliko sisi. Wao wakiaminishwa kesho utaua, leo yuko tayari kutoa gharama yeyote inayomwezesha kesho awe na uwezo wa kuua. Sisi Wakristo tukiambiwa kesho wewe ni tajiri, hawezi tumia gharama yeyote leo inayomfanya kesho kuwa tajiri. Mkristo ukimwambia kesho unakufa, atafanya chochote leo ili kesho asife. Sasa hatustahili kutumia nguvu kubwa kupigana tu na mauti. Tunatakiwa kutumia nguvu kubwa kumwelewa Mungu ili tupiganie kesho yetu iliyo bora. Lakini haya mafundisho inakujenga ujielewe wewe leo ni nani na kesho Mungu anakuandaa kuwa nani. Sawa? Ni lazima ujue Kama mchawi alifanikiwa kukuroga jana, ni kwa sababu juzi aliteseka. Kama mchawi alifanikiwa kukuroga mwaka jana, ujue kuna mwaka juzi alifanya nini? Aliteseka. Aliteseka nini? Alikuwa anatafuta mbinu na nguvu ya kuja kukuroga wewe. Na wewe ili umshinde, ni lazima uhakikishe unatumia nguvu kubwa kumwelewa Mungu aliyekuumba, aliyekupa hiyo roho ya Kristo, ili kwamba ufanye yote na ulipe gharama yote ambayo hiyo roho iliyo ndani yako inakuongoza kulipa, ili iwe na nguvu ya kupigana na yule mchawi. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu sio katika damu na nyama, bali ni katika roho. Haleluya. Alafu hiyo katika roho tunapigana na falme na mamlaka. Haleluya. Falme na nini? Na mamlaka na wakuu na majeshi ya pepo wabaya. Utapigana na mjeshi kama wewe sio mjeshi? Eh? Utapigana na mkuu kama wewe sio, hauna ukuu ndani yako? Utapigana na falme ikiwa ndani yako hakuna ufalme? Utapigana na mamlaka ikiwa ndani yako hakuna mamlaka? Jibu ni hapana. Sisi tunayoombea ombea sana, sisi tumeharibu watu wengine. Ndio watu wengine ukiamua sasa uwafundishe utoke kwenye mfumo wa kuwaombea ombea sana, hawaelewi. Hii kutabilia tabilia sana, kuna watu wameharibika. Nisikilize nikwambie, mtumishi wa Mungu hapimwi kwa kukutabilia yaliyopita jana. Sawa? Nabii wa kweli, unabii wa kweli haupimwi na alichokutabilia kilichopita jana. Unabii wa kweli unapimwa anachokutabilia kijacho na kikatimia. Unabii wa jana Mungu huwa anaruhusu utokee ili tu kwa sababu wanadamu wengi wana mioyo midogo midogo, hawaaminigi kesho, wanaamini jana. Ndio Mungu anaruhusu nabii aanze kuhangaika, akupe story tangu lizaliwa. Sawa? Akupe story ulio tangu kuna miaka 5, miaka 7 iliyopita, akwambie na kijiji ulichozaliwa. Lengo tu Mungu anataka acharue akili yako ili akikwambia cha kesho uamini kwamba kama alijua vya jana na basi na vya kesho amefanya nini? Anajua. Lakini mtu wa kweli mwenye imani ya kweli, mwenye roho wa Mungu haambiwagi vilivyopita, anaambiwa vijavyo. Kwa nini anaambiwa vijavyo? Maana Roho Mtakatifu anaelewa huyu yuko tayari kutoka hapa kuamka kwenda mbele. Lakini watu wengi tuko tayari kutoka hapa kurudi background, kurudi nyuma. Tuangalie matukio yote yaliyopita ndio tuanze kusema aha, hata huku inawezekana. Kama ulinyongwa umenyongwa, kama ulizaliwa kwenye familia ya kiganga umezaliwa kwa familia ya kiganga. Sikiliza from hapo, baada ya kufika hapa nini kinafuata? Kwa sababu watu wengi tunajipangia kuhudumiwa na Mungu leo, ndio maana hatuwezi kuelewa kesho. Mchawi akiagizwa kwamba unatakiwa leo ukaoge round about ya Impala saa 9 za usiku ili kesho umnyonge mti mbichi, ataoga saa 9 za usiku, hata mzunguke hapo muweke walinzi, atakuja na ataoga na anaondoka ili apate nguvu ya kumloga mtu saa 9 kesho. Nani ananielewa? Wewe tukikwambia uingie maombi leo saa 8 usiku, hata si mengi, omba tu dakika hizi 5. Mizimu ya kwenu kuhubiria sasa dakika 5 utaomba nini? Utakuwa umeshukuru kweli? Utakuwa umeomba toba? Utakuwa umefanyaje? Utasoma maandiko saa ngapi? Sio tayari umeshavurugika akili. Rudisha akili yako kuanzia leo. Anza kutamani kujua Mungu anataka nini kwako, anataka ufanye nini ili uende mbele. Kwa hiyo nimetangulia kuongea mchawi na Mkristo hapa ili uelewe, tunapoongelea habari ya vyakula utaelewa vizuri kwa nini Wakristo wengi pamoja na Ukristo wako, pamoja na kwenda kwako kanisani, kwa nini wachawi bado wanakuroga kupitia chakula. Wakristo wengi ni wapuuzi. Sio ongelee wapuuzi utusi. Mpuuzi ni mtu anayejua kitu kwamba natakiwa nifanye 1 2 3 alafu anaacha kwa makusudi, si ndio mpuuzi? Haleluya. Sasa Wakristo wengi huwa wanapuuzia vitu. Maana chakula hiki nimegundua chakula kinachoonekana kinafanya kazi kwa wakati, yani kwa wakati mmoja kinafanya kazi pande ngapi? Mbili.
Kinafanya kazi rohoni na kinafanya kazi mwilini. Sawa? Chakula kinachoonekana cha kawaida kina uwezo wa kufanya kazi double double. Kazi ya mwilini maana yake ni kutengeneza virutubisho, sijui vikorokocho gani vya mwili ukae sawa. Lakini chakula hicho hicho pia kina uwezo wa kukuhuisha wewe kwenye ulimwengu wa kiroho ama kukuua katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. So siongelei sana mambo ya chakula kilichorogwa leo, ila nataka niongelee chakula ambacho kimebeba roho. Amen. Chakula ambacho kimebeba nini? Roho. Haleluya. Tunaanza na kitabu cha Mwanzo sura yake ya 25 mstari wa 34 hadi 35. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 34, mstari wa 30 hadi 34. Mwanzo 25 mstari wa 30 hadi 34. Karibu.
Amen. Biblia inasema, Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha dengu kilinunua uzaliwa wa kwanza wa Esau. Kwa hiyo chakula kina uwezo wa kununua utu wa mtu. Nikisema utu wa mtu nanielewa? Chakula kinaweza kununua utu wa mtu. Chakula kinaweza kununua utu wa mtu. Ni chakula hicho, ni chakula cha, si unaona hapa kimesema ni chakula cha dengu. Sio kwamba kilikuwa kimeombewa maombi. Ni chakula cha nini? Cha dengu. Lakini alimwambia ili nikupe uniuzie kwanza uzaliwa wa kwanza. Uzaliwa wa kwanza ulikuwa hauonekani kwa macho. Ndio maana nimesema chakula kinafanya kazi kwa wakati, chakula cha kimwili cha kawaida kinafanya kazi mbili kwa wakati huu mmoja. Haleluya. Kama ulikuwa unaandika hivyo, nimesema chakula kinaweza nunua utu wa mtu ama kinaweza uza utu wa mtu. Kinaweza nunua ama kuuza utu wa mtu. Sawa? Lakini pia chakula kinaweza nunua ama kuuza hatima ya mtu. Chakula kinaweza nunua ama kuuza hatima ya mtu. Lakini pia chakula kinaweza nunua ama kuuza nafasi ya mtu rohoni na mwilini. Chakula kinaweza nunua ama kuuza nafasi ya mtu rohoni na mwilini. Kwa mujibu wa hiyo andiko tulilolisoma, chakula kinaweza nunua nafasi, kinaweza nunua ama kuuza nafasi ya mtu katika ulimwengu wa roho au rohoni na katika mwili au katika maisha ya kawaida. Tunaona kwamba Esau alikuwa amezaliwa na neema ya uzaliwa wa kwanza, ambapo kibiblia uzaliwa wa kwanza, mtu anayeitwa mzaliwa wa kwanza huwa anaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu mzaliwa wa kwanza anaitwa wa Mungu. Ni mtu ambaye ametakaswa, ametengwa, anawekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mzaliwa wa kwanza hapa, ujue wewe ni wa Mungu. Nilikuwa nafundisha uzaliwa wa kwanza miezi kadhaa zilizopita, nadhani mwezi wa mwaka jana. Uzaliwa wa kwanza, mtu yeyote ambaye ni mzaliwa wa kwanza ujue Ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo ukizaliwa kwenye familia inayomjua Mungu, wakakuwaisha kukuunganisha na Mungu wa kweli, Mungu wa mbinguni atatumika na wewe, atatembea na wewe. Sawa? Lakini familia ikizembea, maana yake shetani atadili na wewe. Na kwa sababu pia wewe ni mtu wa Mungu, shetani atakuwinda wewe kuliko mtu mwingine yeyote ndani ya familia. Kwa sababu mtu anayeitwa wa Mungu maana yake ni msimama ama ni msema badala ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza ndiye mtu anaye, ndio njia, ndio lango la kupitishia baraka zote za rohoni na laana zote za rohoni kuja kwenye familia. Nani ananielewa? Sasa kwa sababu hiyo, huu uzaliwa wa kwanza una thamani kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Sawa? Yaani hiyo niseme kuna ni nguvu fulani ambayo inakuwa inakuunganisha rohoni hata kama huna upako. Inakupeleka rohoni, inasababisha shetani aweze kuingiza vitu vya kwake kwenye familia au kwako wewe. Mungu anaweza ingiza vitu vyake kwenye familia au kwako wewe. Haijalishi umefunga ama hujafunga. Tumeelewana Kiswahili? Sasa Esau ndo alikuwa amezaliwa na hiyo neema. Kwa hiyo kwa miaka ile mzaliwa wa kwanza tena ametoka kwenye kabila ama kwenye uzao, kwenye kizazi cha Ibrahimu, ambaye ana maagano na Mungu ya kwamba uzao wake wote utakuwa ni uzao ambao watu wote, dunia yote itakuwa imebarikiwa kupitia uzao wake. Na Yakobo pekee akaelewa kwamba huyu jamaa ndiye aliyebeba neema ya kubeba agano na Mungu. Tumeelewana vizuri? Yaani vile leo anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, maana yake Esau asingezembea, maana yake angeitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Esau. Sijui kama naeleweka vizuri. Ndio leo hii tunapoongelea chakula kinaweza nunua utu wa mtu. Manake ile ilikuwa ni utu wake wa ndani unaomtambua kwamba Esau ni nani. Na ni watu wa rohoni ndio wanaoweza kuwa walikuwa wanaelewa Esau ni nani na uzaliwa, thamani ya uzaliwa wake wa kwanza ni nini. Sijui kama naeleweka vizuri. Lakini yeye akadharau kwa sababu ya chakula. Ndiyo maana mchawi anaweza kukupatia chakula kwa sababu hujielewi, unakula kula hovyo. Yeye hata kuambia niuzie uzaliwa wako wa kwanza, hata kuambia niuzie kipawa chako cha kuhubiri, hata kuambia niuzie nyota yako. Anakupa yeye, anadili, anaongea na chakula. Utakapokula nyota yako imeenda. Utakapokula kama alikuwa na winda kizazi kinaenda. Utakapokula kama alikuwa na winda bidii yako kazini, hiyo bidii inafanya nini? Inaenda. Ghafla binivu unaanza jikuta ulikuwa unafanya kazi kwa bidii unakuwa mvivu. Ulikuwa ni mtu unapenda maombi, maombi yanapotea. Ulikuwa ni mtu ambaye unafata sheria za Mungu, sheria za Mungu zinakauka. Kumbe ule utu wako wa ndani umenyonywa baada ya kula chakula ambacho ndani yake kinatangaza mabaya juu yako. Nani ananielewa hapa? Hiyo ni utu wa ndani, ni ile uzaliwa wangapi? Wa kwanza. Sawa? Nimesema inaweza chukua chakula, kinaweza nunua hatima ya mtu. Ule uzaliwa wa kwanza tulikuwa tunamaanisha Esau ni nani kesho. Lakini chakula kikamfanya wapinduane. Esau akajulikana atakuwa. Ukisoma Biblia kwenye ile Mwanzo 27 kule, nadhani kuna sehemu tutasoma. Sawa? Inasema hivi, Esau alipofika mbele ya baba yake, baraka aliyompatia baba yake alimwambia penye manono ya nchi patakuwa kwako. Lakini akamwambia tayari ndugu yako nimemfanya kuwa bwana kwako, na utakula kwake, utakuja kutoka mikononi mwake siku kongwa la utumwa litakapovunjika shingoni mwako. Maana akafanywa kuwa nini? Mtumwa wa yule aliyemuuziaga nini? Dengu, chakula. Kwa hiyo unaanza kuona hivi chakula kinaweza kununua utu wa mtu. Maanake Esau alinunuliwa Kupitia chakula, akajikuta baadaye lazima aje kuwa mtumwa wa Yakobo, anapenda ama hapendi. Na ambaye hakuwepo wakati wanapeana hiyo chakula ndiye anayekuja kuidhinisha kwamba utakuwa mtumwa wa ndugu yako. Sijui kama naeleweka Kiswahili vizuri hapo. So kuna watu hapo wamepewa chakula, halafu shetani ameidhinisha kwamba wewe utamtumikia, utafanya biashara, hutaona hela. Hela zitaenda kwa yule aliyekupa chakula. Utafanya kazi, hutaona hela mwisho wa mwezi, hela zitaenda kwa yule aliyekupa chakula. Utaingia kwenye ndoa, mume atakupa hela, mke atakupa hela, lakini hutafanya matumizi ya maana kwenye familia yako. Utapeleka mahali ulilishwa chakula. Halo? Are you here? Au umehamia kijijini? Hapo ndipo sasa kinapozaliwa chakula cha rohoni. Kinapozaliwa chakula cha nini? Cha rohoni. Kwa sababu wakikuita uende kijijini kushiriki nyama leo, unakataa, unajifanya mlokole. Wanadili na nafsi yako, kisha wanakuletea nyama usiku. Nani ananielewa? Kwa sababu wanaelewa nguvu ya chakula katika ulimwengu wa roho. Wanajua kabisa wakikualika uende kula chips mayai saa hii hutaenda. Wanakuletea chips mayai kwenye ndoto. Unazipiga kabisa na unaamka umeshiba. Kumbe unauza utu wako wa ndani. Yeyote aliwahi kulala usiku akaamka asubuhi, yani umelala usiku ukala chakula kwenye ndoto, ukala kabisa kabisa, ukaamka asubuhi ukawa na nguvu ya maombi. Kama ilijirudia mfululizo ni mara chache sana. Ni mtu ambaye tayari ndani yake nafsi ilishafikia kiwango, ama imani ilishafikia kiwango, unipe nini usinipe nini, mimi ni wa Mungu. Yaani amefikia kwenye ile hatua, mtakula vya kufisha lakini havita wadhuru. Kama hujafika kwenye ile level, ukiota tu nakula chakula, ukiamka asubuhi huwezi kuomba. Kama ulipanga kufunga hutafunga. Kama ulipanga kufanya biashara, hiyo biashara haitafanyika hiyo siku. Nani ananielewa? Anayeweza kuvuka hapo ni yule tu ambaye ametoka kwenye level ya kusema akiota chakula, nimelishwa, babu alikuja usiku, mimi sijui nini. Anayeweza kuvuka hapo ni yule anayesema, oh, mmenilisha chakula, hakuna shida, ninakisaga tumboni chote alafu nakipeleka chooni. Mimi hamniwezi, nafsi yangu inabaki hapa. Kama mliiweza usiku nairudisha na inafanya kazi inayoitaka mimi. Hiyo ndio lazima pia ufike mahali uelewe kwa nini Mungu alisema mtakula vitu vya kufisha lakini hamta kufa. Alielewa kuna vyakula vingine unakula sio kwa hiari yako, ni umetegwa, lakini vikiingia vinatakuwa visagwe ndani kwa ndani. Ile nguvu ya kiroho. Ndio maana nilisema mwanzo, lazima uhakikishe una roho ya Mungu ndani yako. Hiyo roho ya Yesu iliyo ndani yako itakuwa isagesage hicho chakula, inaingiza kwenye mfumo wa tumbo, inachakata, inachakata, inachakata. Ikiwa hiyo chakula kinatakiwa kitoke kupitia gesi, utaenda utapumua. Kama ni gesi ya huku utapumua, kama ni gesi ya huku utaitoa, na mwisho wa siku unabakia kuwa salama. Na ombi langu mbele za Mungu baada ya maombi haya, yeyote atakayetaka kukuwini kwa chakula, roho ya Mungu inayotenda kazi kwenye hii madhabahu ikaingia ndani yako, ikasagesage hicho chakula, ikamalize hiyo nguvu katika jina la Yesu. Na kama kuna mtu anakuendesha leo kwa sababu alikulisha chakula chake, ninatuma nguvu ya Roho Mtakatifu, natuma miali ya moto ikaingia ndani ya mwili wako, isagesage hicho chakula, alafu itupe chooni, itupe popote kinapostahili kutupwa, alafu wewe ubakie kuwa huru katika jina la Yesu aliye hai. Tunaelewana vizuri? Akajikuta kwamba tayari ameshauza uzaliwa wa kwanza, tayari ameshauza nafasi. Ameuza nini? Nafasi. Nafasi ya mtu anayeitwa mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni nafasi kubwa kwa Wayahudi ama kwa Waisraeli. Mtu anayeitwa mzaliwa wa kwanza alikuwa anasimama kwenye nafasi ya baba wa familia. Baba wa nani?
Wa familia. Na ndio maana wao ndio walikuwa wanarithi vyote, baraka ya rohoni na hata ya mwilini. Wanapewa vitu vyote. Kwa sababu gani? Alikuwa anasimama kama baba, anasimama kuamua vitu vyote vya familia. Yeye ndo atakuwa vicontrol kwa niaba. Sio huku kwetu sisi vya uzaliwa wa kwanza, unaenda tu kama unayumba yumba. Tena wa kwetu sasa watumerogwa, wazaliwa wa kwanza asilimia kubwa dishi zimeyumba. Hazipo. Samahani wazaliwa wa kwanza. Yaani ili lije litulie, unatumia gharama kubwa. Umenielewa? Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza kwa baba. Dishi ziliyumbaga, sio maziara. Ukiona nimesimama hapa ni mkono wa Bwana. Halo. Kwa hiyo ukiona niko nasema usiseme na kusema wewe tu. Mimi piga nimo. Ninajijua nilikuwagaje. Sawa. Unawindwa mpaka mwisho wa siku unasema hapa sasa kumekucha. Anyway, siongelee uzaliwa wa kwanza leo. Nilikuwa naongelea nguvu ya chakula. Haleluya. Lakini pia chakula kinasababisha mtu aweze kutamka maneno, au inaweza sababisha mtu atoe siri zake za ndani. Yaani mtu analishwa chakula, yule anayelishwa chakula anasabab kile chakula kinakutekenya mpaka utoe siri zako za ndani. Nikisema hivyo tunaelewana vizuri? Chakula kinaweza mfanya mtu atoe siri zake za ndani. Sasa hizi siri zake za ndani zinaweza kuwa ni baraka ama zinaweza kuwa ni maisha ya kawaida. Sawa? Lakini kinacholenga hapa mimi ninalenga siri ambayo mtu ameibeba kwa ajili ya mtu mwingine. Nguvu ambayo ameibeba kwa ajili ya mtu mwingine. Haleluya. Mimi nakwambia ukweli saa hii, asilimia kubwa ya watu wengi tunaoshikana umbea leo, unajikuta yule mtu alikusengenya baada ya kula chakula cha mtu mwingine. Kama hakula chakula alinunuliwa soda. Kama hajanunuliwa soda aliungiwa bando. Ujifanye unielewi. Hakuna mtu mtatembea barabarani tu mnapiga tu story. Yaani mlikotoka hamjala, hamna mpango wa kula njiani, wala hamna mpango wa kula mwisho wa safari. Mwanze barabarani mnaanza, unajua sasa hivi unajua ule mti mkavu, yani nikwambie kitu. Yani ule jamaa bwana amenisumbua kwa kweli. Yani alafu usimuone vile. Yani ule jamaa ni mjinga sana. Kwanza unaona vile amevaa. Yani mimi mwenyewe ndo nilimnunulia nguo. Yani anahongwa yule, yani huyu akianza kukuongelesha hayo maneno, ujue mwisho wa stori yake atakupiga mzinga. Ambao huo mzinga unakuja kutafsiri chakula baadaye. Kama uongo wa Mbeya simpo? Simpo, mlitoa siri baada ya nini? Na mlipokuwa mnatoa siri, mwisho wa siku mlilipwa nini? Mjifanye sio nyinyi. Halo? Wa Mbeya, halo? Au mnaokoka sahi? Kama mnaokoka sahi, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa chakula kinasababisha kwa, okay, nitumie lugha hivi. Chakula kinapotolewa ama mtu anapokula chakula ana uwezo wa kutoa ama kumbariki mtu. Chakula kinasababisha mtu aweze bariki mtu. Kwa watu wa Mungu kinasababisha mtu aweze kubariki mtu. Haleluya. Either pastor anaweza bariki mtu, mama anaweza bariki mtoto, baba anaweza bariki mtoto. Haleluya. Chakula kinasababisha baraka zilizomezwa na mtu mwingine ziweze kuonekana. Hiyo story itakuwa ndefu. Wewe andika tu chakula kinaweza sababisha baraka itokee. Sawa? Chakula kinasababisha baraka ifanye nini? Au baadaye alipokuja na yeye kuleta chakula, ijapo Isaka ameshiba, lakini alipoambiwa kuna chakula kingine kimekuja, hakuwa anataka kula hicho chakula, lakini kwa sababu kipo Akatoa baraka ya ziada. Ndio maana nilisema chakula kinaweza sababisha mtu atoe siri zake. Hiyo ndio mstari uko pale. Nani ananielewa? Maana Isaka alifika, Esau alifika akasema baraka zote nishabariki Yakobo. Esau akamwambia babake, hakuna hata mbaraka mmoja, maana sheria ya chakula nimeifanya, ulitaka chakula nimeleta. Yule alileta chakula ndio alimeniwahi, lakini na mimi nimeleta. So inalazimika ile ya mwisho uipate. Hapa sasa ni funzo kwako wewe, ujifunze kulisha watu wakubwa. Sio kwa sababu ya kununua utu wao, ila unapolisha mtu mkubwa anaweza kukubariki. Nani ananielewa? Anaweza kukurithisha alivyo navyo, vikaingia na vikaishi ndani yako. Ndio maana unaona makanisa mengine wameweka hadi utaratibu kabisa, kila mwisho wa mwezi lazima washirika walishe nani? Walishe familia ya mchungaji. Unafikiri wanawinda nini? Maneno ya baraka yanayotoka baada ya mchungaji kushiba, au baada ya mchungaji kuwa na uhakika kwamba sitatoa hela yangu mfukoni, kuna mwana ametoa. Nisikilize nikwambie, kuna maombi na kuna kutamka maneno ya baraka. Ni vitu viwili tofauti. Maombi, naenda kwa Mungu kwa niaba yako. Sio kama tunaelewana vizuri hapa. Naenda kwa Mungu kwa niaba yako, Baba nakusihi Mungu bariki fulani. Yaani wewe kama utoboaji, mimi naenda nitoboe kwa niaba yako, ninakuombea. Sawa? Lakini baraka ninayokubariki ninakupa kile kilicho ndani yangu ambacho nimepewa. Ninakugawia. Ndio ukiona mchungaji anasimama anasema nataka nibariki watu, yaani kama anasema nataka bariki watu, ana uhakika ameshapewa baraka iko ndani yake, na hiyo baraka ina uwezo wa niseme nini Kiswahili gani? Yaani hiyo inajicheua ndani yake, inacheulika, anaweza kuitoa, anaweza tamka, alafu hicho kitu kikawa. Anaweza sema hilo neno, hilo neno likavaa mwili likawa. Alafu adui wa lile neno aliyokutamkia hata kuwa adui yako, anakuwa ni adui wa aliyelitamka. I wish watu wangekuwa wananielewa haraka hapa. Haleluya. Si unaona Yakobo, Biblia Yakobo alipochukua baraka zote, Esau baada ya kukasirika, baba yake alimwambia nini? Nimeshamfanya kuwa mkuu kwako. Nimeshamfanya kuwa mkubwa kwako, ni mtawala juu yako. So maana yake pandisha hasira, ruka ruka, lakini tayari nimeshamfanya. Maana yake ukipigana naye unapigana na mimi. Aha. Kubali tu yaishe, hata kama una hasira kwamba huyu anafungua biashara, lakini anafungua biashara, pigana naye. Hupigani na yeye, unapigana aliyesababisha afungue biashara. Ninakuombea kwa Mungu leo, popote utakapokwenda, adui wa kazi yako akawe adui wa Mungu, maana ndiye aliyekupa hiyo kazi yako. Adui wa ndoa yako akawe adui wa Mungu, maana ndiye aliyeruhusu uolewe ama uoe. Adui wa kazi yako akawe adui wa hii madhabahu, maana hii madhabahu imetamka kazi kwenye maisha yako. Inawezekana ukimwamini Yesu. Sema chakula. Yesu Mungu mwenyewe akasema leta zaka kamili ili kiwemo chakula ghalani. Nani ananielewa? Anahitaji chakula kiwepo. Akishiba anafanya nini? Kisha nakwambia mlete, mnijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni au la. Yaani akishiba, mshibishe uone kama hatacheua. Swali linakuja, natoaga fungu la 10. Mimi sijui fungu la 10 maana yake nini? Halo? Mtu mmoja akaja akauliza, unatoaga fungu la 10? Mimi ni mtu wa fungu la 10 kabisa, natoaga kabisa kabisa, kabisa sana kabisa. Nikamuuliza, unapelekaga wapi? Ah, mchungaji unajua, mchungaji unajua sasa unajua kama una mali unapelekaga, si unasema tu napeleka kwa baba yangu wa kiroho anaitwa fulani. Sawa? Kama sio baba wako wa kiroho, napelekaga kanisa fulani, kwenye madhabahu fulani. Hauwezi kuanza kubabaika kwenye fungu la 10 unapelekaga wapi? Maana wewe huna baba, wewe ni mtu naye tapatapa.
Mtu ambaye hana mahali anakopelekaga fungu la kumi, huyo ni kama mbayuwayu. Tutamalizia Jumapili. Haleluya. Huyo ni kama mbayuwayu. Yaani huyo ni kama ndege wa angani. Anazunguka tu, akiona tunda hapa anatua, anakula. Akitoka hapo wakipiga mawe hajashiba bado, atatafuta mti mwingine kule, anatafuta anakula kidogo, wakimpiga mawe anaenda. Ndio mwisho wa siku anaenda kunasa kwenye mitego na anakufa na anaenda kuliwa kitimoto. Nani ananielewa? Halo? Na Wakristo wako hivyo hivyo. Anasema mlete kwanza chakula ghalani ili kiwepo chakula nyumbani mwake. Nani ananielewa? Leta zaka ili kiwemo. Hiyo zaka ni kuna chakula unamlisha Bwana. Sasa hatujafika huko leo. Mimi nilikuwa naongelea chakula cha kawaida. Huko tutafika kwenye chakula cha kiroho. Nani ananielewa? Halo? Unanipenda tena au umenikasirikia? Kama unanipenda basi niangalie vizuri. Usinikazie uso sana. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha kiroho ama chakula cha kawaida kinasababisha tumie lugha gani? Kinasababisha mbingu zikubariki. Kinasababisha mbingu zifanye nini? Zikubariki. Biblia inasema siku moja malaika walienda kwa Ibrahimu. Sawa? Walikuwa wako na miguu na vumbi. Walipofika pale, Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akawaambia, naomba niende nikaandae ndama. Wakaandaa nyama na kuleta. Malaika waliposhiba wakamwambia, Sara yuko wapi? Wakamwambia yuko huko anazunguka. Wakamwambia hivi, mwakani majira kama haya atakuwa na mtoto. Tumeelewana vizuri? Sara akacheka, maana alijua haiwezekani. Lakini kwa sababu malaika wameshiba na wametoka mbinguni, inalazimika mtoto apatikane. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani kimwili amechoka, amezeeka, mayai yametoka, yamezeeka, maziwa yamechoka, yamezeeka, lakini kwa sababu kuna malaika ameshiba, anatamka neno linalopindua uzee. Chakula kinasababisha baraka itue mahali ambapo haistahili kutua. Narudia, chakula kinasababisha baraka itue mahali ambapo haistahili kutua. Hata wote waliooa unajuaga kabisa mke wako akikupikia sana chakula kizuri siku hiyo kuliko siku zingine zote, unaelewa hapa kuna kupigwa mzinga. Ukiona tu hiyo siku kila unachokipenda au unabembelezwa tu, watu waseme pika chochote, sema leo. Ukijifanya uelewe, unaambiwa tu njoo chumbani tuongee basi. We nawahi kazini, njoo kwanza, kuna kitu umesahau. Unakuja unaulizwa vizuri, tukupikie nini leo? Ujue ukila hiyo chakula baadaye akijikaza kupiga mzinga hiyo hiyo siku, siku mbili haziishi, kuna mzinga utaanguka. Nani ananielewa hapa? Eh? Unanielewa ama unielewi? Wanawake mpo? Eh? Hata zamani ukipelekwa sehemu, niambie leo nikupeleke wapi? Ujue kuna mzinga unaenda kupigwa. Kama sio mzinga wa moyo, ni mzinga wa mwili. Halo? Halo? Ni mzinga wa moyo. Yaani mtu kabisa anakupeleka, nunua, unanunua. Hey, analipa. Twende leo, unajisikia tukupeleke wapi? Mimi naomba leo kwa kweli, nasikiaga tu kuna hoteli inaitwa Grand Maria, naomba tu leo niende tukatembee nikaangalia hapo. Unafika pale unaambia chakula unachokitaka. Vyakula vinauzwa kwa dola. Chakula unachotaka au chakula tu chukua tu. Ukimaliza kula kuna ngoma moja unaangushiwa. Alafu ukitaka kuipunch kwamba toka shetani, chakula kinakwambia wewe tuliza moyo wako na akili yako. Hii nenda peleka polepole. Hii ni shetani aliyookoka. Haleluya.
Ama unajifanya unielewi? Eh? Samahani, ninataka niongee na vijana. Wamama mfunge masikio na wababa. Haleluya. Vijana mnanisikia? Ukiona mwanaume anakuchukua, anakwambia chagua wapi twende tukale leo. Hamjui, mnajua tu mnasalimianaga tu shikamoo, marahaba, mambo vipi, ni aje hivyo. Anakwambia chagua unapotaka twende leo. Ujue, uchague na ujipange kwamba kuna kitu naenda kupokea. Umeelewa? Hicho kitu, hiyo chakula kitauteka moyo. Maana ikwambia tu kwa kweli mimi nimejikaza sana lakini nimeshindwa. Hakwambii barabarani. Hata umfosi hakwambie kwenye gari, hakwambii. Wewe anakuambia nimeamua tu leo tutoke. Kwani si tena nakupa na maandiko, imeandikwa heri ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Twende tukale pamoja leo. Ukifika pale unakula vizuri kabisa, unashiba. Sasa yani kama ulikuwa umeenda na woga, unawaza atakupeleka chumbani. Unaona kabisa hana hiyo wazo la kupeleka chumbani, hana kabisa, ameokoka, mtakatifu wa Bwana. Lakini mwisho wa siku anakuambia kwa kweli nimeshindwa kuvumilia. Unaanza kuona pale anaanza chambua nywele, anachambua moja moja. Uso anaanza pangua, nyusi anaisema kivyake, jicho anaisema kivyake, pua na yenyewe unaelewa kabisa unalipua likubwa kama la shangazi yako tena mganga. Lakini anavyoisifu hiyo pua unasema Bwana wewe, mimi ni malaika nimetoka mbinguni. Anamaliza pua, anakuja mdomo, anaangalia meno, na unaelewa na meno ya kwenu huku, lakini atayasifu mpaka unajiona kama una meno ya dhahabu. Akifuata shingo sasa, yaani wewe mwenyewe unasema kabisa napendaka kukataa, lakini ngoja nisikilize mpaka mwisho ataishia wapi. Lakini kilianzia nini? Chakula. Nani ananielewa? Akimaliza hapo, hata utatoka hapo nasema shetani shindwa. Lakini ukienda ukilala, ukikumbuka ile juisi ulikunywa, ukikumbuka jinsi alisifia hiyo nyusi yako, tena nyusi yenyewe saa zingine unaelewa kabisa ni nyusi ya bandia. Lakini ukikumbuka jinsi aliisifu, unaona kweli kabisa sijawahi kukutana na mwanaume ananisifu kama yule. Kweli kabisa. Tena hiyo unaamka usiku unaenda kwenye kioo unajiangalia. Umeelewa? Kumbe unaibiwa moyo kwa chakula. Chakula we. Chakula we. Kwani ni uongo? Si usome Biblia. Yesu akasema, ninautoa huu mwili, ni mwili wangu mimi, unatolewa kwa ajili yenu. Kila siku mtakapokuwa mnakula huu mwili, mnikumbuke mimi. Ukiukula chakula, kuna mtu kumkumbuka. Chakula hoye. Hakuna shida. Nilikuwa tu naongea na vijana. Sawa? Jipange. Nani ananielewa? Na vijana wa kiume kuna standard zingine hauziambia I love you barabarani. Kuna mtu huwezi mwambia I love you barabarani hata ufanye nini. Na wewe ni mjinga, huwezi ambia tu I love you barabarani. Unatakiwa ukae mahali. Kumbe niko nafundisha dhambi. Kwa jina la Yesu shindwa. Usirekodi hiyo. Haleluya. Haleluya. Chakula. Sema chakula. Gusa jirani yako mwambie umekula leo. Muulize umekula leo. Nani alikununulia? Nani alikupikia? Muulize nani alikununulia au nani alikupikia? Waliokula leo hoye. Inua mkono juu vizuri waliokula leo. Ha, kuna watu hawajakula. Wangapi walifunga? Yaani wewe umefunga lakini akili yako unawaza tu nikitoka tu ibadani. Si ndio ukweli ule? Haleluya. Usicheze na chakula, mimi nakwambia. Sawa? Sasa tunapoongea habari ya chakula, kuna watu hapa niko naongea na wewe ili uelewe.
Unaweza kuwa leo kila siku unadili, Mungu mimi kwa nini nateseka? Mimi tu mbona naumia kila siku? Mimi mbona mimi tu? Lakini ukialikwa dina unaenda. Umeelewa? Mimi tu jamani, nimefunga sasa, ninasema hizi roho koma kabisa, usiwahi rudi tena. Yule yule anayekununuliaga chakula anakuambia tu, sijisikii leo kwenda kula pamoja na wewe, hebu tu chukua hii nenda kanywe soda. Yaani tu unaona ameshakupa, hata kama utaenda kununua vocha, lakini yeye amekupa rohoni, hiyo hela inatangaza nini? Chakula. Unaipokea na unaenda. Unashangaa tena kesho vimerudi tena. Mbona tena biashara nimeshindwa? Ulikula cha nani? Ndio maana mimi kila wakati napenda na ninatamani kila siku Mungu atufungue tuwe na nguvu ya kujitegemea. Kuna watu wengine leo unateseka kwa sababu unategemea chakula cha boyfriend. Kuna watu leo unateseka kwa sababu unategemea chakula cha mjomba. Kuna watu unateseka leo ni kwa sababu unategemea chakula cha shangazi. Sijasema shangazi yako mbaya, hapana, lakini ana vitu gani anawaza kwa ajili yako. Kuna watu mpaka sasa unateseka ni kwa sababu tu ya chakula cha rafiki. Huwezi kujicontrol. Ukikaa tu kidogo rafiki akwambia twende out, umeenda. Ukikaa kidogo tu rafiki amekwambia twende leo Jumapili, unaenda. Umekaa kidogo tujipange mtoko wa Krismasi, umeenda. Umejipanga leo twende weekendi, umeenda. Huwezi kujituliza kwa sababu huna nguvu ya kujinunulia cha kwako, huna nguvu ya kujifanyia cha kwako, huna nguvu ya kujilisha mwenyewe. Unategemea vyakula vya watu. Mungu akuokoe katika jina la Yesu aliye hai. Nasema Mungu akuokoe katika jina la Yesu. Na hata unajifanya unaenda, imeandikwa tutakula chakula cha kufisha lakini hatutakufa. Bwana atakuwa pamoja na mimi. Bwana atakuwa pamoja na wewe ba. Bwana atakuwa pamoja na wewe kule klabu. Atakuokoa na hiyo chakula cha klabu. Unapiga ile mishikaki klabu, unapiga kabisa, unasema tu mimi nilienda kuangalia. Zamani zile vijana tulikuwa tunasemaga, mimi nilienda tu klabu. Tukiona tunafokewa sana. Kwa nini ulienda klabuni wewe? Wewe si umeokoka wewe? Charismatic ile kipindi. Wewe si umeokoka, umekata shauri. Ulienda klabuni kufanya nini? Mimi nilienda tu kuangalia ili kwamba nione watu wanatendaje dhambi. Nina cha kuhubiri. Unaangalia wanaotenda dhambi alafu wewe usitende. Sio rahisi. Halo. Sasa kila unayetamani kujitegemea, haya maombi tuombe pamoja mpaka mwisho. Nikisema kujitegemea, sijasema usipikie watu chakula, hapana. Sijasema usisaidie watu wakiwa wana njaa, hapana. Sijasema wewe ukimbie nyumbani utoroke, hapana. Ninatamani ifike mahali ndani yako uwe na capacity ya kujiendesha mwenyewe. Una uwezo wa kuitunza familia yako mwenyewe. Nani ananielewa? Una uwezo wa kujilea mwenyewe. Hapana ya kwenda kujilea tu. Sasa mimi nataka niwe mkubwa, ngoja niende. Unaenda una 10,000. Huna pa kulala. Nitaanza tu na maboksi, Bwana atatembea na mimi juu kwa juu. Utakoma, mimi nakwambia. Utakoma na hizo boksi. Utalala kwenye boksi mpaka mbavu zichubuke. Usijipeleke peleke tu, tumia akili. Tumia nini? Akili. Haleluya. Mimi zamani zile nilikuwa nimeishi kwa kakangu. Sawa? Sasa nilikuwa nimeishi kwa kakangu, si chakula nakula kwa kakangu. Halo? Chai nitakunywa kwa kakangu asubuhi. Mchana tu ndo tulikuwa tunakula migawani. Jioni lazima nikule kwa kakangu. Sawa? Kakangu tunafanya biashara. Mke wake ananiamsha saa 8 za usiku kwenda kuchota maji visimani. Unakataaje na ulikula chakula chake jana? Unakataa vipi? Na unaamka asubuhi, unajua kabisa utaamka asubuhi unakunywa chai kwake. Unatakiwa uamke. Mimi maishani mwangu sheria yangu sipendi kutumwa. Yaani hiyo ni asili, sipendi kutumwa tumwa. Yaani mimi ukinituma mara ya kwanza, ujue mara ya pili huwezi kunituma hicho hicho kitu. Hauwezi, haiwezekani hata kwa ndoto. Nani ananielewa? Pote nilipowahi kufanya kazi nilikuwa nauliza kwanza majukumu yangu ni nini ili usiwe unanituma tuma. Maana ukinituma tu kazi naacha. Sasa ndio kuna watu wengine hawawezi kutuma tuma. Kila saa tu kachote maji unarudi, kachukue kiberiti unarudi, kachukue unga unarudi, kachukue mfagio unarudi, kachukue nani, nenda dukani kachukue nani, kachukue maji ya kunywa unarudi, unarudi tena kachukue soda unarudi, kachukue Grand Malta unarudi, nenda sokoni ukanunue viazi unarudi, ukirudi kanunue matunda. We nani? Sio mimi.
Haiwezekani kabisa. Halo? Kuna watu, mimi niliwahi ishi na mtu, nilikuwa dada yangu kabisa niliyemfuata. Yaani dada yangu ukikaa naye jikoni anakwambia kaniletee unga, anakupa cha kuchotea unga kijae, ndio unamletea. Anakwambia rudia tena unga hujatosha. Unaleta. Nenda karudia tena unga hujatosha vizuri. Unaleta. Unabaki anakwambia rudisha. Ukirudisha anakwambia naomba unijie na chumvi, unaleta chumvi. Anakwambia nilikuwa nimezidisha maji, lakini haya maji haya naomba nipelekee jikoni. Unapeleka maji. Ukipeleka maji jikoni anakuagiza kingine tena, naomba niletee na hicho kiti. Hey. Haiwezekani hiyo. So mimi nilikuwa siwezi kukaa jikoni. Nikiona tu saa hizi kuna dalili ya kwanza kupika, dada yangu yupo. Ah, we njaa iumi. Sipo. Ni nini? Lakini huko kote ni chakula. Ila kwa nini? Kuna watu huwezi kujiendesha kwa sababu tu mwisho unadai chakula. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoomba leo, ninatamani kila roho yeyote ambayo inatokana na shetani imeingia ndani yako kupitia chakula, ikanunua utu wako, ukawa chini ya ufalme wa giza. Nataka leo tukomboe hiyo utu wako wa ndani na hiyo chakula kimalizike. Tumeelewana vizuri? Ndio, kuna mtu anaweza kuwa alikulisha tu, hakuwa na nia ya kutongoza, lakini alipoona tu unakula sana, akasema we, amenipiga. Yani amekula pizza, amekula na ubwabwa, amekula na chipsi, kaniomba na nauli, ah, ngoja niingize na yangu. Na wewe ukialikwa kula ukule kidogo. Unakula unataka ukomeshe. Yaani toage out leo, ngoja nikomeshe kila kitu leo, utakoma. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kinaweza kuleta uhai mahali kuna mauti. Chakula kinaweza leta uhai mahali kwenye mauti. Chakula kinaweza leta uhai. Ndio tunakulaga ili tusife, lakini kuna time. Kuna nini? Kuna time. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17 na mstari wake wa 19. Sorry. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi wa 16. Jitahidi tukwenda haraka haraka, dakika zangu sio.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi wa 16. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Amen.
Amen. Umenielewa? Chakula kinakomesha nini? Kifo. Haleluya. Biblia inasema kulikuwa kuna mwanamke mjane kwenye mji wa Sarepta. Haleluya. Anafika Eliya anamwambia, naomba kaniletee maji ya kunywa. Sawa? Eliya akaona jamaa mama watu anaenda, sasa maji tu hamna shida. Alivyoona anaenda akamwambia, niletee na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliposikia mkate akasema kumekucha, chakula kinaenda. Ndio anamwambia Hiki chakula, huu unga umebakia, naokota kuni ngapi? Mbili. Sihitaji kubeba mizigo mingi, maana muda wangu umeisha, kwa sababu chakula hakipo. Tunaenda kutengeneza chakula tule mimi na mtoto wangu, alafu tufe hapo. Haleluya. Sikia sentensi ya Eliya, anamwambia hivi, nenda kafanye kama unavyosema, lakini uniletee kwanza mimi mkate, alafu baada ya hapo tengeneza mkate wako wewe na mtoto wako. Ukileta kile ambacho mimi nataka, hiki chakula, mimi nitakapokuwa na shiba, kaendelee kutengeneza cha kwako na mtoto wako. Sasa alishasema chakula ni cha wangapi? Cha wawili. Hiki cha mtu wa tatu kinatoka wapi? Manake tafsiri ya kwanza ni kila mimi ninainua nguvu ya kiroho ambayo inaenda nyumbani kwako kabla sijaja nyumbani, inaenda kuongea na pipa. Kwenye hilo pipa unga utaanza kuendelea humo ndani. Ninatuma roho yangu inaenda kwenye chupa ya mafuta, inaenda kusababisha mafuta asiwahi kukauka, kwa sababu ndani yangu nimeshiba. Nani ananielewa? Chokoza mtu aliyemnunulia mtu chakula. Mtu akichokoza mtu aliyekununulia chakula, unamfanyaje? Mtu akichokoza mtu anakulisha wewe, unamfanyaje? Si unapigana naye? Utatoroka, utoroke uende wapi na hujui utakula wapi? Unatakiwa upigane vita mpaka mwisho, bora ufe, lakini lazima uwe hai, unajua kabisa kuna chakula. Sasa Eliya anamwambia lazima kwanza niletee chakula mimi, ni kila mimi. Ndugu wapendwa, mimi nawaambia ukweli kwamba kuna wakati lazima uthamini watu ambao wamekutangulia, watu ambao wametangulia kukua ndani yako. Kuna vitu vingine kimacho ya kawaida haviwezekani, lakini chakula kinaendaga kuchokonoa. Chakula kinachokonoa nguvu ya Eliya ambaye ametoka huko, amekimbia mwanamke mmoja baada ya kuwa manabii wa Baali, ametoka huko na upako wote, amekimbia jangwani, ameenda huko, amelishwa na ndege, amelishwa na kunguru, lakini ametoka mpaka nakutana na mwanamke Mserepta. Alikuwa bado hajahudumia mtu hata mmoja, lakini pamoja na hayo yote anasema umepewa bure, toa bure. Ndio, amepewa bure, toa bure. Lakini Eliya akasema hivi, nenda niletee chakula mimi. Wewe unataka kufa, kufa wapi wewe? Mimi ndio niletee chakula kwanza, ni kila mimi, wewe hufi. Sijasema mwende mkachukue maunga yenu yote, mamchele yenu yote mlete hapa ili msikufe. Nani ananielewa? Eliya anamwambia leta kwanza chakula, ukiniletea mimi, baada ya chakula kunifikia, toka hapo nenda kakae na mtoto wako mtengeneze chakula. Wakati ambapo chakula kiko ni cha watu wawili, inakuwaje chakula kimoja kitengenezwe? Na tena maana yake kwa lugha nyepesi, usiende kutengeneza chakula tunachochangia, tengeneza changu. Mwenye njaa ushawahi kumpikia mtu ambaye ana njaa? Yaani uwe na njaa unampikia mwenye njaa mwenzio, alafu chakula kikiiva huruhusiwi kula, unatakiwa umpelekee kwanza yeye ale, alafu wewe urudi kuanza kupika upya. Hiyo zoezi kwa Mtanzania sidhani kama linawezekana. Ni rahisi kweli? Na kama inawezekana, wewe ulikuwa unadanganya. Umeshiba. Halo? Nakumbuka zamani zile bosi wetu alikuwa anapenda sana karanga. Jioni kama hivi saa 1 akitoka kazini lazima ale anywe chai na karanga. So tulikuwa tuna issue ya kutengeneza karanga. Sasa yani nikipewa kazi ya kutengeneza karanga ndugu, baadaye mtu aniambie tukule karanga. Si nishashiba zamani mbichi nishakula, wakati zinaanza kuivaiva nishakula, wakati zinaiva vizuri vizuri nishakula, wakati zimekauka nishakula. Sasa hiyo hata niende kutenga mezani nikamwambia karibu tule karanga, naambia tu asante nimeshiba, maana nishakula za kutosha. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na njaa kumpikia mwenye njaa sio kazi. Ni Eliya anamwagiza mwanamke mjane Mserepta, mtu ambaye anateseka, anataka kufa, akili yake imefika mwisho, anamwambia tengeneza chakula nipatie kwanza mimi. Kuna wakati unatakiwa umpatie Mungu priority. Hata kile cha mwisho unaweza mtolea Mungu ili Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Hapa ndipo ambapo watu wengi tunashindwa.
Unaona kabisa kwamba mimi nibaki na 10,000 tu, sasa mimi nitakufa barabarani na ili tope nitatoaje sadaka? Mtumishi wa Mungu anakuambia toa sadaka, kuna kitu Mungu anataka kukifanya. Mimi tu ataniombea tu, nikimaliza nitaenda ofisini ataniwekea mkono. Atakuwekea mkono kama ulitakuwa ubarikiwe kwa kutoa. Mikono utawekewa, mafuta tunakumwagia, maji tunakupatia, chumvi tunakupakia, na udongo tunaombea, na nguo tunaziombea, na nywele tunaombea, na viatu tunaombea. Hakuna kitu utaona, ni mpaka utakapokubali sheria ya kutoa, maana unatakiwa utoe. Injili imeharibika. Akamwambia niletee kwanza. Alipoleta chakula ndio anarudi, anashangaa, anachota unga kwanza, anarudi anasema, mbona unga upo? Anachota tena, anapika, mbona unga upo? Anapika kesho asubuhi, mbona unga upo? Mchana anaenda kuchota tena, mbona unga upo? Jioni anaenda kuchota, mbona unga upo? Haleluya. So kuna baraka haziwezi kukoma ikiwa kama unamlisha Mungu vitu vyako. Oh, mimi siwezi kutoa sadaka, sina hela. Biblia inasema chakula cha Mungu ni sifa na maabudu, si ndio? Chakula cha Mungu ni sifa na maabudu. Nikikuuliza wewe, lini uliabudu Mungu? We mwenyewe, yani bila kuambiwa na mtu kama leo uliabudu, ukaelewa leo nilimwabudu Mungu. Ni lini? Leo nilichelewa ibada. Aliyekwambia wanabodiaga Mungu ibadani tu ni nani? Pata muda, msifu Mungu, mtukuze Mungu, mseme Mungu, sema mazuri ya Mungu, sema vitu vizuri vya Mungu. Leo sisi tunaendaga tu kanisani, tunaenda tu tukiingia maombi, Baba, unaona Baba mapito nayopitia mimi. Mungu wewe ni Mungu wa huruma Baba. Unaona kabisa Baba, nitetee baba yangu, nipiganie Baba, mimi ukiniacha na kuacha Baba, wewe tu onekana. Ni maombi tu ya kuita Mungu kuja, Mungu kuja, Mungu kuja, Mungu kuja, Mungu kuja, Mungu Hapana, unafaa ufike mahali siku moja unakaa, unaingia chumbani, unaelewa kabisa huna chakula, unaelewa kabisa unadaiwa kodi, unaelewa kabisa watu wanakusema vibaya, unaelewa kabisa watu wanakutukana, unaelewa kabisa maisha yako ya kawaida ndani ya roho yako kumechafuka, moyo hauna amani, akili yote imevurugika, lakini piga, jipe nafasi, anza kumwinua Mungu. Wewe Mungu ni mzuri, umeniumba kwa sura na kwa mfano wako, najua hutakaa uruhusu siku moja nikaibika. Wewe ni Bwana wa mabwana, nguvu zako ni nguvu za ajabu. Wewe ni simba wa kabila la Yuda. Bwana, wewe ni Mungu unayeweza yote. Pumzi yako ni pumzi inayoenea dunia nzima. Hakuna hata mmoja ambaye anaishi kwa jina lake isipokuwa kwa jina lako. Mimi nakwambia, ukimaliza hiyo maombi amani inaingia. Ukimaliza hiyo maombi Mungu anaenda hamia vita kwa adui zako. Nani ananielewa? Sisi warokole kila siku piga fire fire, tupa mawe, tupa mawe, tupa jiwe, tupa jiwe, mishale mishale, piga fimbo fimbo, piga moto moto, piga. Lini utamsifu Bwana? Lini utamuinua Mungu? Lini utamtukuza Mungu? Ndio maana unaona mara nyingi nikisimamaga hapa kabla sijaongea chochote.